Isha boy hapa Masese Online TV, all the way from Tanzania 255. Ni kwambie tu so kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja kwa update za kijanja. Ni ndani ya Masese Online TV, utazipata zote kwa muda mwafaka na muda ambao unatakiwa. Pia today nataka tumuongelee msanii Harmonize. Harmonize ni kati ya wasanii ambao watu wengi hawakuamini sana uwezo wake ambapo kipindi anatoka WCB, lakini uwezo wa Harmonize umekuja kutambulika baada ya kutimiza mwaka mmoja nje ya lebo ya Wasafi, na hicho kitu kimempa nguvu sana Harmonize kumuonyesha kwamba anaweza na ni msanii ambaye anajiona atafika mbali sana, kwa sababu tumeona hata msanii Diamond Platnumz alivyokuwa Mbeya amempa shout Harmonize kwa kusema miaka 5 iliyopita wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, na yeye Harmonize alikuwa anaanzishwa au ndo aliyeifungua lebo ya Wasafi kuwa record label kubwa Tanzania. Lebo ya Wasafi ilianzishwa, tunakumbuka msanii Harmonize ndo alikuwa kama msanii wa kwanza na yola yake, na alitikisa sana, na mmoja ya wasanii ambao Diamond Platnumz alikuwa anawakubali kutoka moyoni, basi Harmonize ni msanii ambaye alikuwa anakubalika na Diamond Platnumz, na pia tunajua Harmonize anamkubali sana Diamond Platnumz na hicho kitu hakipingwi. Tunajua Harmonize bado anatendi sana mitandaoni kwa sasa, anakimbiza kutokana na kiki ambazo zinaendelea, usajili aliofanya mkubwa katika lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide. Amesajili wasanii kama watano kwa mkupuo, japokuwa watu wanasema wengi Harmonize anakurupuka sana. Tumeona amemsajili Ibra, amemsajili Kili, amemsajili Chidi Kun, amemsajili Country Boy Wizzy Saizi, amemsajili Skiibii msanii kutoka Nigeria, amemsajili Skales msanii kutoka Nigeria. Kuna kuja kuangalia Harmonize amesajili wasanii wengi kwa mwaka mmoja, so ni big deal kwa sababu Harmonize leo hii anategemea kumwachia king wake Ibra aachie nyimbo yake ya video Nitachelewa, na pia ni mmoja wa wasanii ambao wanatikisa na wanakubalika na mademu kwa sasa. Ibra ni king wa mafundo, Harmonize alivyoandika kwamba Ibra ni king wa mafundo, na kama tunavyojua king wa mafundo Alikiba amemwimba Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz ndo king wa mafundo, lakini Harmonize amekuja kumpa jina hilo king wa mafundo msanii wake Ibra. So nakuja kuangalia Harmonize ni mtu ambaye anataka attention asikilizwe na Tanzania nzima, so watu wengi wanasema atapotea kwa kiki. Topisha comment yako kama.